Kwa hiyo hatua ya sita na ya mwisho ni una disconnect test leads kutoka kwenye component au circuit unayoipima. Yani hapo una disconnect kabisa, unatoa kabisa kwenye input jack. Unatoa kwenye input jack. Basi baada ya hapo una turn off digital multimeter, una turn off hapo, unakuwa umeshaizima. Ukishaizima kisha unaiweka sehemu salama. Kama kazi zako tayari ushamaliza zote kupima hizo measurement ushamaliza kupima, basi una turn off na unaiweka digital multimeter yako sehemu salama. Umeona? Kwa baada ya hapo unakuwa tayari ushajifunza kitu na unakuwa tayari ushajua jinsi gani ya kuweza kuitumia digital multimeter. Kitu cha kusema tu ni kwamba nashukuru kwa kuweza kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu hichi cha jinsi gani ya kuweza kuitumia digital multimeter. Sema ninachokuomba tu na kuomba uweze kuweza kulike kwenye YouTube channel yangu ya Wille Mdachi, uweze kushare, uweze kucomment pia, na usisahau chonde chonde, naomba uweze kusubscribe na kugonga hicho kialama cha kengele ili uweze kuwa wa kwanza na kuendelea kupata notification kila tunapokuwa tuna upload vipindi vyetu vipya. Kwa kusema hivyo, asanteni sana kwa kuweza kuwa pamoja nami. Asante, asante sana na karibu kwenye vipindi vijavyo ambapo tutakwenda kuangalia sasa namna sasa ya kupima sasa voltage, namna ya kupima current, umeona, na vitu vingine mbalimbali. Asanteni.